Ni vitu vichache, lakini kwa undani wake nafikiri vitakuwa ni vyenye maslahi makubwa kwa taifa, kwa wananchi na ustawi wao kwa ujumla. Niseme tu, kimsingi ipo kazi kubwa iliyofanywa na serikali kwa mkoa wetu katika kuimarisha miundombinu ya barabara. Kwa kweli tutakuwa waongo au si wa kweli, ni wanyimi wa fadhila, si waongo, tutakuwa wanyimi wa fadhila kama hatutakubaliana kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imeimarisha vilivyo miundombinu ya barabara katika nchi nzima, lakini sisi tukiwa ni sehemu ya nchi hiyo. Tunazo barabara ambazo zimefunguliwa katika wilaya zetu, katika majimbo yetu, na zinazoendelea, miradi ambayo inaendelea kutekelezwa, na itakapokamilika itakuwa yenye manufaa makubwa sana kwa maendeleo ya maeneo yetu na wananchi kwa ujumla. Lakini wote nafikiri tunajua kabisa kwamba barabara ni kama mishipa kwenye mwili wa mtu, ni kama mishipa ya damu. Barabara ni kama mishipa ya damu. Kwa hiyo tunapoongelea juu ya swala lolote linalohusu uchumi na ustawi wa nchi, uimarishaji wa uchumi, ustawi wa nchi na ustawi wa wananchi, nje ya miundombinu ya barabara nafikiri itatuwia vigumu kutekeleza. Kwa hiyo kadiri barabara zinavyoimarishwa, miundombinu ya barabara inavyoimarishwa hapa nchini, ninafikiri ndivyo hivyo uchumi wa nchi unakuzwa, na kadiri uchumi wa nchi unavyokuzwa, hata uchumi wa mtu mmoja mmoja nafikiri unakuwa. Niwashukuru sana waheshimiwa wabunge pamoja na wenyeviti wa halmashauri na mamea kwa uwepo wenu hapa. Sisi wote tuko hapa kwa ni wa thamani, lakini lazima tukiri kwamba nyie ni watu ambao pengine mnatoka moja kwa moja kwa mwananchi mmoja mmoja. Na kwa niseme ukweli, tunafarijika sana tunapowaona waheshimiwa wabunge mko hapa, tunakuwa na faraja kubwa sana, kwa sababu nyie ndio hasa walengwa na mnaofahamu wananchi na uhitaji wao wa barabara. Wenye viti wa halmashauri na mamea ndio mnawaongoza madiwani wenu, na madiwani kule wanakotoka ndio wanaofahamu hasa mahitaji na umuhimu wa barabara. Kwa hiyo nafikiri tunapokutana hapa kuongelea miundombinu ya barabara ni jambo jema wote tukachangia ili tuone namna kuimarisha miundombinu hii ya barabara. Tukiacha zile barabara ambazo zimeendelea kutengenezwa au zimeendelea kufanyiwa ukarabati au zimeendelea kufanyiwa matengenezo, lakini nafikiri tukiongelea mradi wa barabara ya Kahama Kakola inayotengenezwa kwa kiwango cha lami, ni moja ya ushindi mkubwa sana wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, na ndio sababu nikasema ni jambo jema wabunge wakawepo hapa, na tunashukuru, ili kwa sababu wanawatetea wananchi wao, na wao sasa wataona yaliyotekelezwa na serikali kama sehemu ya kusikia kilio chao. Na kwa hiyo kama kuna ambayo haijatekelezwa, wajue kwamba serikali iko katika jitihada kubwa sana za kutekeleza. Ujenzi wa madaraja kule Ushetu, Mheshimiwa Cherehani, nafikiri yako madaraja ambayo yalishakatakata ile jimbo la ile halmashauri au ile jimbo la Ushetu. Naye leo hii nahisi ataongea kwa upole, kwa sababu kuna miradi ya shilingi bilioni 18 iko kule inaendelea. Hii ya Idi bilioni 101.6 ziko mkononi mwake na kazi inaendelea kufanyika. Cherehani ana bilioni 18 za madaraja ziko mkononi mwake. Naposema mkononi mwake sio kwamba ziko mfukoni, tusije tukaenda kupiga searching. Lakini kuna miradi ya thamani hiyo inatekelezwa. Zaidi ya hapo, ukiondoka hapa ukielekea Ushetu, na barabara inatengenezwa kwa kiwango cha changarawe, imetengenezwa vizuri sana. Na kwa hiyo hizi ni miongoni mwa kazi ambazo zinafanyika. Kwamba kwa hapa mjini sasa hivi kuna barabara kipande cha lami hapa kimeanza kutengenezwa kikielekea kwenye ile hospitali yetu ya manispaa. Lakini tunashukuru sana kwamba kuna kipande cha barabara cha kilomita 4 ambacho kitaenda kitaunganisha moja kwa moja na hospitali yetu ya rufaa ya Mwawaza. Nafikiri kile eneo ni eneo ambalo lilishapigiwa kelele sana, ni eneo ambalo wananchi wamelalamikia, waheshimiwa wabunge Na waheshimiwa madiwani wamekuwa wakisemea kwamba ile eneo hasa ikizingatia inaenda kwenye hospitali yetu kuu. Sasa nikitoka hapo nasema kwamba moja tatizo kubwa tunalotukabili katika mkoa wetu na hasa katika miji ni utunzaji wa barabara. Kweli barabara zinajengwa, serikali inatumia fedha nyingi, lakini hatuna utunzaji wa barabara. Moja ya mambo ambayo yanatakiwa yazingatiwe katika kutunza barabara ni pamoja na kutunza ile mifereji ya maji inayojengwa kando kando ya zile barabara. Ile ndio msingi mkubwa, lakini kwa sababu ile mifereji ile ya kupitisha maji huwa haitunzwi, ikianza kubomoka ndio chanzo cha barabara kuharibika. Na sio tu hilo, ukipita katika miji na centers ambazo zimejengwa barabara na wakajenga kabisa ile mifereji vizuri, lakini unakuta ile mifereji imejazwa takataka, ile mifereji imeota majani, ile mifereji almradi haina, ikishajengwa inaanza kuharibika kuanzia siku zile. Nishaongea na watu wa TARURA wakati mmoja hivi, nafikiri na TANROADS, wakasema kuna element ya kufanya maintenance. Lakini nafikiri maintenance ya hawa wenzetu wa TARURA na TANROADS ni pamoja pengine na kung'oa majani yale na kufanya some element ya mahali ambapo mawe yamekatika katika na kadhalika. Lakini kimsingi katika mitaro ile ya kupitisha hayo maji, nafikiri ule uchafu ambao unaingizwa ndani mle wa chupa na matakataka mengine yote, mimi nafikiri halmashauri zetu katika ngazi ya halmashauri kama ni manispaa au halmashauri za wilaya, na kwa namna ya kushirikiana na uongozi wa mitaa yetu, tunatakiwa tuchukue hatua ya kufanya usafi, lakini ile hatufanyi usafi. Si jambo jema leo nikachukua nafasi ya kutaja, lakini nafahamika miongoni mwa maeneo ya mji ambayo hiyo kazi haifanyi. Matokeo yake ile mitaro au mifereji ile inajaza maji wakati wa mvua, then ina kingo zile zinaanza kubomoka, na kwa hiyo tunakuwa hatukufanya kazi nzuri. Kwa hiyo ningependa sana nichukue nafasi hii niwaombe sana wakurugenzi, niwaombe sana viongozi wa halmashauri, tuone namna ambavyo tunaweza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba upo usafi. Hatujawa na desturi ya kutosha ya kuwa wasafi katika maeneo yetu, ya kutunza ile mitaro au mifereji ile ambayo imejengwa mahususi kwa ajili ya kuchunga zile barabara zetu. Hiyo ndio kati ya tatizo kubwa sana. Tunaweza kuona kwamba si tatizo kubwa, lakini nataka niwahakikishieni kwa sasa na nyakati za mvua, ile ni moja tatizo. Kwa hiyo hii nataka kusema tu kwamba kazi imefanywa. Kazi imefanywa na kazi zingine zinaendelea kufanywa. Na kwa hiyo tuna kila haki ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali kwa ujumla kwa kazi hii ambayo inafanywa.